Wama kana lirasulin, na ijawa haki kwa mtume yote, an yatia biayatin, kuja na muujiza, illa biidhnillah, isipokuwa kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Kwa makafiri wanapotaka kila mtume aje na muujiza, mtume aje na muujiza, Mwenyezi Mungu anaambia hapana, mtume mwenyewe hawezi kuleta muujiza mpaka kwa ruhusa ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ndio anayesema sasa uende, kwa sababu muujiza kimsingi ni kazi ya Mungu, sio kazi ya mtume. Kumfanya moto usimunguze Nabii Ibrahim ni kazi ya Mungu, sio kazi ya Ibrahim. Kuifanya fimbo ya Musa ipasue bahari si kazi ya Musa, ni kazi ya nani? Ya Ibrahim. Kuifanya fimbo geuke nyoka si kazi ya Musa, ni kazi ya nani? Kazi ya Mwenyezi Mungu. Si kazi ya Ibrahim, ni kazi ya Ibrahim wala si kazi ya Musa, ni kazi ya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumfanya buibui ende atande kwenye lile pango na njiwa akatage pale, huwa makafiri waje wamuone kwenye pango pale, waseme hapa hawezi kuingia mtu, sio kazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kazi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo muujiza ni kazi ya Mwenyezi Mungu, wala msimdai mtume muujiza. Na ndio maana sisi katika imani yetu hatusemi mtu anafanya miujiza au anafanya makarama kwa uamuzi wake. Lakini wako watu wanadai wao ni watukufu, nitafanya makarama sasa hivi. Utafanya makarama, makarama mali yako. Na wako ile dini nyingine, atafanya miujiza, wanamtangaza atafanya miujiza. Kwani miujiza mali yake? Miujiza ni mali ya Mungu na anaileta Mungu anapotaka yeye kuileta. Ndio imani yetu sisi. Haifanywi na mtu kwa utashi wa nini? Wa mtu. Tumefahamiana vizuri hapo? Vita katika dunia ya leo rais hawezi kuviamua mpaka jeshi limwambie sasa tuko tayari kupigana vita na lazima tupigane. Ndio anaviamua vita. Rais haamui tu kirahisi vita kwa dunia leo inavyokwenda. Na ndio maana unaona kule Marekani akitawala Republican wale wanaopenda vita wale wakina Bush chama chao, waziri wa ulinzi anayemteua lazima amteue mtu anayeaminiana naye, wanaokubaliana kabisa, kwa sababu akimwambia bwana nataka ukapiganisha vita, basi anakwenda anapiganisha vita, kwa sababu si rahisi sana kuamua kuingiza nchi kwenye vita. Na ziko nchi nyingine mpaka bunge likubali. Kama bunge likikataa hakuna vita. Sasa miujiza unataka iamue mtume? Haiamuliwi na mtume, inaamuliwa na nani? Allah Subhanahu. Illa biidhnillah, wa rusamu. Likulli ajalin kitab, kila muda una maandiko yake. Kila muda una maandiko yake. Yani kila jambo limepangiwa utaratibu wake, ndio muradi wake. Hayafanyiki mambo kwa vurugu tu, lazima ende kwa mipango. Likulli ajalin kitab, kila muda una maandiko yake. Huu ni muda wa muujiza, huu si muda wa muujiza, inakwenda kwa utaratibu. Wa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum au natawaffayannaka, anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa imma, na ama ikiwa nuriyannaka, tutakuonesha kwa hakika. Tumerusha yamhu Allahu kwanza, au sio? Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Aya hii wanaitumia sana waandikaji wa kombe, watu wanaandika kombe. Ili kombe tunalokunywa kama dawa watu wengine, Kwa Kiarabu linaitwa mahwu, linaitwa kwa sababu yamhu mahwu, na mahwu manake kufuta, maha yamhu manake kufuta. Yamhu Allahu, anafuta Mwenyezi Mungu mayashau, anachokitaka. Mwenyezi Mungu anaweza kuwa keshapanga huko nyuma kwenye mipango kwamba we fulani ukamatwe ukaingizwe jela, kashajua hivyo kwamba itatokea, wewe utakwenda utakamatwa utaingizwa nini yeah. Lakini wewe ukawa unamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi ya Rabbi, niokoe na mambo ya kwenda jela mimi, ya Rabbi ya Rabbi niokoe. Unamuomba, malaika wanapandisha dua kwa Mwenyezi Mungu, mja wako yule anaomba sana asiende jela. Sema na mimi nishaona kwenye majaliwa atakwenda, basi wacha tufute. Inafutwa. Ndio maana Mtume sallam akasema la yaruddu alqadara illa du'a, hakuna kinachoirudisha kadari ya Mwenyezi Mungu isipokuwa nini? Dua. Kwa hivyo unaweza kuomba dua na mambo yakabadilishwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anayejua na anaweza akabadilisha. Yamhu Allahu, anafuta Mwenyezi Mungu ma yasha, anachotaka kukifuta anakifuta, hata kama alishakiandika huko mwanzo kinakuwa cancelled.
Na siku ya Kiyama unakwenda kuoneshwa, wewe ilikuwa likufika hili lakini limefutwa. Janga, ajali yanabadilishwa. Yamhu Allahu ma yasha, anafuta Mwenyezi Mungu anachokitaka, na zaidi kwa kuombwa au kwa wewe kufanya mambo mema. Ziko riwaya zinaonyesha hata kufa inaweza kuwa ilishaandikwa tarehe yako ya kufa, Mwenyezi Mungu akaisogeza mbele, na kinyume chake inaweza kuwa ilikuwa mbele akairudisha nyuma, sema liondoe. Yote inaweza, kwa sababu pamoja na kwamba keshayaandika katika majaliwa, lakini hayazuii uwezo wake yeye kufanya mabadiliko wakati wowote. Na ndio maana tunaomba mabadiliko. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa siku moja alitoa taarifa na masahaba kwamba kuna Amri na Umar ni watu wakorofi sana, wanatusumbua kwa kweli, akiwemo Umar al-Khattab wakati kabla hajaslimu na Amr ibn Hisham ambaye ni Abu Jahal. Mtume sallam akasali usiku na masahaba akasema, Allahumma a'izza al-islama bi ahadi al-umarain, ewe Mwenyezi Mungu upe nguvu Uislamu kwa mmoja katika Umar wawili hao. Na yule ni Amru na yule ni Umar, lakini unaweza kuwachanganya ukawaita wote ma Umar, kama vile Hassan na Huseni, ukasema kina Huseni au kina Hassan. Yakifanana majina unaweza ukachanganya. Tumefahamiana? Kwa hivyo akasema mmoja, siku ya pili asubuhi akaslimu Saidna Umar. Kwa hivyo ile dua imekwenda kufanyaje? Kufanya kazi. Ikawa kadari ishamuona Amr ibn Hisham ambaye ni Abu Jahal kwamba huyu hatoslimu, lakini Umar al-Khattab ataslimu. Kwa hivyo dua ikaenda ikatiki kwa Umar ibn al-Khattab. Tumefahamiana? Ndio yamhu Allahu ma yashau wa yuthbiti, Mwenyezi Mungu anafuta anayotaka kulifuta na analibakisha ile yuthbit, analibakisha analotaka kulibakisha. Kasema kwa ufupi, yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu ma yashau, ndio takdiri yake. Analifuta Mwenyezi Mungu analotaka kulifuta na analibakisha analotaka kulibakisha. Iko dua moja hata kwenye Riyadhus Salihin imetajwa, Allahumma in kunta katabtani fil azali shaqiyan, e Mwenyezi Mungu, ikiwa umeniandika tangu huko mwanzo kwa mimi nitakuwa muovu, basi nakuomba Mwenyezi Mungu unibadilishe, futa jambo hilo ya Rabbi. Dua moja nzuri sana ipo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaombwa wewe mwenyewe katika kufanya hayo mabadiliko ya mambo. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit. Na kuna mashekhe wanaandika kombe kwa aya hii, linatiwa kwenye mtungi, halafu wewe ukaenda jambo lako unaambiwa kachote kwenye kata ile kama upaa wa kifuu, unaambiwa kunywa kata moja tu, alafu nenda zako, omba unalotaka. Ndio yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Wanaandika hiyo kwa zafarani na nini, watengeneza ile kombe. Mimi si katika watu wanaotetea kombe, lakini nataka nikwambieni kwamba wako watu wanafanya kupitia aya hii. Nyinyi wenye kurusha mnakujueni mlivyo, anaweza kutoka mtu akakata Sheikh Msabah atetea kombe eh? Sina ugomvi na kombe kwa kiasi hicho, lakini si katika watetezi wa kombe. Nasema hao wanaofanya wanafanya hivyo. Imefahamika? Ili linakuwa ni amu. Lilikuwepo zamani msikiti fulani, si wadogo tukifika tunaambiwa ukifika pale kanywa yale maji kwenye lile kwenye ule mtungi. Tena ule mtungi zamani wanatengeneza ile chanja ya kusimama ile ya nondo ile. Imesimama ule unakuwa uko juu juu ule. Wadogo basi unachechemea kidogo hivi unafungua unatia kata. Wakati mwingine kuna glasi hapa pembeni za bati. Unatia kidogo, unarudisha ile kata yake, unakunywa. Mashekhe anakuangalia, hey, kenda kanywa ile eh? Sisi tumekunywa sana kombe lile, naona kama limenifaa. Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu eh? Wa indahu ummul kitabi, na yako kwake mama ya maandiko liko kwake mama wa maandiko, yani vitu vyote. Ummul kitabi ndio hilo daftari lilokuwa limeandika kila kitu. Kwenye ile hadithi al-Qudsi imesema awalu shay'in khalaqa Allahu al-qalama, kitu cha kwanza Mungu kaumba kalamu. Faqala lahu uktub, akaambia kalamu andika. Faqala al-qalamu wama aktubu ya rabbi, niandike nini Mola wangu? Faqala, akasema uktub ma kana wama yakunu wama huwa kain, andika kilichokuwa, kinachokuwa na kitakachokuwa. Vikaandikwa vyote.
Kwa Mwenyezi Mungu keshai focus, keshaimurika dunia mpaka itakapokwisha. Ile dunia akaifanya kama vile pia, au umechukua shilingi 100 umeizungusha hivi pap, alafu mwenyewe kaweka ile stopwatch pa, anaangalia itaanguka sasa hivi. Kwa hivyo na dunia inazunguka kwa Mwenyezi Mungu anajua mpaka muda wake itakapokuja kumaliza mzunguko wake, na kila alichokiweka vyote na vyote kisha viandika, vimekaa kwenye kumbukumbu. Na hiyo ndio maudhui ya kadari ndefu kidogo, lakini naona time ishakuwa haitutaki tena. Siku hizi ilisha inaingia saa ngapi? Bila dakika 5 eh? Tusogee mbele. Wa indahu umul kitab. Na vitu tumefahamiana eh? Wa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum, na ama ikiwa tutakuonesha kabisa baadhi alladhi na'iduhum, baadhi ya tunayoahidi, au natawafayannaka, au tukakutimizia muda wa kuishi tukakufisha. Mwenyezi Mungu anasema yote mawili yapo. Tunaweza tukakuonesha yale ambayo baadhi ambayo tunawaahidi, kama vile kwamba ushindi utakuwa Waislamu, Waislamu watakuwa wengi duniani, ukafiri utakufa. Tunaweza tukakuweka we ukayaona yote, au natawafayannaka, au tukakufisha usiyaone, wakaja wakaona masahaba au matabina au matabitabina. Wote ni uamuzi wetu. Unajua wakati mwingine binadamu anapenda kuona matokeo mazuri ya kazi yake, lakini anakuja kufa kabla matokeo mazuri ya kazi yake hajayaona. Chukulia watu waliopanda mikungu, mikunazi na mibuyu. Wewe unadhani aliyepanda mbuyu kawahi kula mabuyu ya mbuyu wake? Chukulia pale alipopanda mbuyu alikuwa na umri gani? Miaka 40. Si ndio kile kijitu kizima hiyo? Halafu mbuyu mpaka miaka mingapi ukaanza kuzaa? Yeye yupo pale. Mkungu, angalau mkungu inawezekana kidogo. Inawezekana. Mdoriani ngumu sana. Mpaka ukue miaka mingapi? 50 hivi, 40, 30. Ama mikarafuu anaweza kuwahi. Minazi ya zamani anawahi. Lakini iko miti inachelewa sana. Mikunazi, uzoefu bosi, mkunazi anaweza kuwahi kula eh? Mnakuwa pamoja. Sasa kuna mambo unaweza kuyaanzisha alafu usiyaone. Ndivyo ilivyo katika dunia. Ngumu sana wakati mwingine kufaidika ukaliona lile jambo lilo lianzisha, lakini Mwenyezi Mungu anaweza kukuweka mpaka ukaliona, ukaona yale matunda. Sasa naomba Mtume salamu, ikiwa tutakuonesha baadhi ya tunaoahidi hawa kwamba yatatokea Uislamu utashinda, utatawala na nini, au natawafayanaka, au tukakufisha ukafa kabla ya kuyaona, yote yanawezekana. Isichukuliwe kuwa lazima mafanikio yakipatikana we upo, si lazima. Na hii ndio inayotufanya watu wengi tuwe na roho ya choyo, kwamba hutaki kuanzisha jambo ambalo wewe halitakusaidia. Taka lazima leo unalianzisha lije likusaidie wewe ufaidi, utambe. Kuna mengine unaweza kuyaanzisha akachukua muda mrefu mpaka ukafa, wewe ukaombewa dua tu kama muasisi wa lile jambo. Na ndio maana wapigania uhuru wengi, wavumbuzi, wagunduzi wa mambo, waliosafiri wakaijua dunia, wengi hawakufaidika wao. Aliyeivumbua Marekani mtu mmoja anaitwa Amerigo, alitoka Ulaya kwa majahazi akaenda mpaka Marekani, akakuta wale Red Indians, Wahindi wekundu wale. Akarudi, akasema hakuna kitu kingine, nimezunguka dunia, imetokea India. Akafikiri ikazunguka, akatokea upande wa pili wa India. Lakini mwakuta Wahindi wako namna wekundu wekundu, hawavai nguo, wanajichora, wako hivi wako hivi. Mtu mmoja akasema hiyo si India, mimi India naijua, imezunguka yote hiyo, umefika mahala pengine. Akasema India. Yule mtu akajiandaa kwenda yeye. Wakati anakwenda yeye, huyu jamaa huku akafa, yule Amerigo. Alipofika yeye ndo akaigundua Marekani. Akarudi akasema ni nchi nyingine kabisa, lakini ndio ikaitwa Amerika kutokana na neno Amerigo.
Lakini aliyevumbua kwa mara mwanzo hakujua kama kavumbua kitu kipya, akaona ni kile kile kile. Tumefahamiana? Kwa hivyo duniani unaweza wewe ukalianzisha jambo alafu wewe usifaidike nalo. Mimi nimefika sehemu moja Tanzania bara, kulikuwa kuna watu wanaishi viazi vikuu hawavijui, viazi vikuu hawavijui, wanaona ni mizizi, madude ya kutupwa. Jamaa alipofika akaanza kuvichukua, akaanza kuvipika, akawapa, akasema miaka yote sisi tunaona tunaita mibustani, ati ni miti ya kupanda kwenye nyumba hivi kama kuzingira bustani, kumbe chakula. Wala si zamani, karne hii ya 19 kafika mahala watu kiazi kikuu hawakijui. Wewe unakijua kiazi kikuu? Umekwenda huko kule kwenu kipo, kule kwenu hakuna, kule kuna magimbi tu, unaona mahole na nini. Kwa hivyo mtu anaweza akagundua kitu lakini asifaidike, yeye hajafaidike mtu mwenyewe. Kwa hivyo Mtume anaonyeshwa kwamba unaweza ukafa wewe na bado mafanikio hajapatikana. Tumeelewana eh? Basi au natawafayannaka au tutakufisha eh? Hatari. Fa innama alayka albalaghu, basi hakika si vinginevyo juu yako ni kufikisha. Wa alaina alhisab, na juu yetu sisi kuhesabu nani ataunga mkono na nani atafanyaje, atapinga. Hiyo ndio kazi yetu. Basi kwa leo tufike hapa, time imekuwa kubwa. Wewe kazi yako ni kufikisha, ama kuhesabu ni kazi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nani ataunga mkono, nani atapinga, nani ataandikiwa thawabu, nani ataandikiwa dhambi, si yako. Wewe kazi yako kufikisha ujumbe, alipobakia umwachie mwenyewe Mwenyezi Mungu afanye. Kwa hesabu hii kesho tuwe na darsa inshallah, tumalize hichi kipande kilicho bakia. Leo si Jumatano eh? Basi tufunge kesho inshallah. Alichosema Alidanda kile kile, tufunge kesho darsa. Kwa kesho tutakuja tutaifunga darsa kwa kumaliza kipande kilichobakia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.